Lakini hali ya pili, kama hali hii si yenye kuendelea kwake, humtokezea baadhi ya nyakati, lakini nyakati nyingine anakuwa yupo katika hali ya kawaida, anakuwa yuko tahara. Hapa pana khilafu baina ya maulama kuhusiana na je, mfano siku mbili ameona damu, alafu siku moja hakuona damu, siku inayofuatia ameona tena damu. Wanasema je, ile siku ambayo hakuona damu atajihesabu kwamba ni tahara au bado atajizingatia kwamba yupo katika hedhi? Madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, katika kauli iliyo sahihi zaidi katika kauli mbili, kwamba siku ambayo ameona hakuona damu atazingatia kuwa ni yupo katika hedhi. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala wanasema mwanamke ambaye inakatika katika damu yake, lakini sio hali yenye kuendelea. Nimesema yule mwenye hali ya kuendelea atakutanishwa katika mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Ninamuelezea yule ambaye si yenye kuendelea. Kuna wakati anaweza kuona damu siku mbili, siku moja amejiona hakuna damu, siku ya tatu ameona tena, siku ya nne ameona tena, na kuna siku nyingine anakuwa tahara kama kawaida. Je, mwanamke huyu siku mbili ameona damu, siku moja hakuona damu, siku ya tatu, siku ya nne ameona tena damu. Je, ile siku ambayo hakuona damu atajizingatia kwamba alikuwa tahara? Ndio ninasema madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah kwa kauli iliyo na nguvu zaidi, sahihi zaidi, ni kwamba ile siku ambayo hakuona damu atajizingatia kwamba yupo katika hedhi pia. Aina ya tano ya mwisho katika mambo yanayozuka kwa mwanamke katika hedhi ni mwanamke kuona jafaf fi dam, ukavu ule, kukauka kwa damu. Yani mwanamke haoni damu, lakini anaona kama vile umajimaji tu, unyevu tu, lakini si damu. Ikiwa hali hiyo ni katika muda wake wa hedhi, yani katika masiku ya hedhi, itazingatiwa kuwa ni hedhi. Na ikiwa ni katika masiku ya tahara, hatakuwa wewe yuko tahara. Pamoja hii ni maudhui ya kando, inshallah nitaweza nikajizungumza watu wengi wakati mwingine. Wanachuoni kama wanavyosema arrutuba, kama ule unyevunyevu au maji maji ambayo mwanamke anamtoka katika tupi yake, je, inazingatiwa kwamba ni tahara? Je, anatengua udhu? Haya ni masala mengine yanatajwa na wanachuoni. Lakini tunazungumzia ikiwa katika haidhi akaona kama kuna jafaf, damu imekauka, lakini kuna hali ya umajimaji. Ikiwa ni katika masiku ya hedhi imeungana nayo, basi hiyo ni hedhi. Lakini katika hali ya tahara, hiyo yuko tahara, hakuna neno katika hilo. Sasa baada ya kueleza hayo, nukta ya nne nitaelezea fi ahkami alhaidh, ahkami mbalimbali zinazomhusu mwanamke mwenye damu ya hedhi. Kwanza ni as-sala, jambo la swala. Ni haramu kwa mwanamke aliye katika hedhi kuswali swala za faradhi na swala za sunna, na akiswali swala haisihi pia, haisihi swala. Labda mwanamke akitwaharika alafu ikawa umebaki muda mchache kama hakuweza kuswali rakaa moja, hapo lazima aswali swala hiyo, Atawajibika kuiswali. Mwanamke alikuwa katika hedhi mfano, ametoharika wakati wa alasiri, lakini karibu ya kuzama jua. Ametoharika lakini karibu ya kuzama jua, muda ambao anaweza kujitoharisha kuoga na kuweza kuswali rakaa moja. Ikiwa muda huo ametoharika kiasi cha muda huo kabla ya kuzama jua, swala hiyo anatakiwa aiswali. Mwanamke ametoharika wakati wa alfajiri, swala alfajiri ishaswaliwa kabla ya kuchomoza jua, manake muda wa alfajiri kichomoza jua ndio umekwisha. Kabla ya kuchomoza jua kiasi cha dakika 7, 10, anaweza kuoga na akaswali rakaa moja akaipata ndani ya wakati. Mwanamke huyo swala hiyo lazima aiswali. Zingatieni uzuri katika hili ninalozungumza, kuna uzembe kwa wanawake wengi hawajui hili. Mwanamke akiwa katika haidhi ni haramu kwake kuswali, na lau kama ataswali swala haisihi kubaliki. Lakini akitoharika mwanamke kutoka katika hedhi, ikawa muda wa swala umebaki kiasi ambacho anaweza kuoga kujitoharisha na akaswali hata rakaa moja ndani ya wakati, swala hiyo ni wajibu kwake kuiswali. Na wengi wanawake wanazembea hivyo. Anaweza kutoharika bado nusu saa nzima. Ametoharika mtu saa 6 na dakika 20, saa 6 na nusu mfano, saa 6 na dakika 40 mfano, afwa, ametoharika mtu saa 9, saa 9 na nusu, wakati wa dhuhuri upo mfano, au ametoharika saa 9 na robo au dakika 20, wakati wa dhuhuri uko, haujaingia wakati wa alasiri, lakini akajichelewesha dhuhuri asiswali tena, anakuja kujitoharisha wakati wa alasiri, anaswali alasiri. Kumbe alishatoharika tangu wakati wa dhuhuri kiasi cha kuweza kuoga na kuweza kuswali rakaa ndani ya wakati. Atazingatiwa kwamba tariku sala, sala ile ameiacha kwa makusudi, labda awe mjinga sasa, ama swala mingine. Kwa hiyo tanabahini katika hili, wanawake wengi huenda wasilijue hili. Kwa hiyo jambo la kwanza ni sala, ni haramu kwake, isipokuwa kama nilivyoeleza, ikiwa ametoharika umebakia muda wa swala kiasi cha kujitoharisha, kuoga na kuswali hata rakaa moja ndani ya wakati, swala hiyo ni lazima aiswali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, man adraka rak'atan min as-salah faqad adraka as-salah, mwenye kudiriki rakaa moja katika swala amediriki swala nzima. Kwa hiyo ukiweza, ikiwa muda wenyewe unaweza kuiswali rakaa moja ndani ya wakati, hata zile rakaa zilizobaki ukiswali nje ya wakati unazingatiwa kwamba nazo pia ilikuwa ndani ya wakati, kwa sababu ile rakaa moja umeiswali ndani ya wakati wake. Kwa hiyo kama ni wakati wa alasiri, kama ni maghrib, kama ni isha, kama ni fajri, kama ni dhuhur, utaangalia wakati huo insha Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza ni suala la swala. Jambo la pili ni as-sawm, as-siyam, funga. Ni haramu kwa mwanamke aliye katika hedhi kufunga. Ni sawa funga ya faradhi kama Ramadhani au funga ya nadhiri, funga ya kafara au funga ya sunna, ni haramu kwake kufunga. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema kwamba kana yusibuna dhalik, ilikuwa inatupata sisi hedhi, taani al-haidh, ilikuwa inatupata sisi hedhi. Fanu'maru biqada'i as-siyam, tulikuwa tunaamrisha sisi, tunaamrishwa kulipa funga za faradhi, wala nu'maru biqada'i as-salah, hatuamrishi sisi kulipa swala. Kwa hiyo hatoswali wala hatofunga, lakini funga kama ni ya faradhi atakuja kuilipa, na swala halipi.
Kwa mwanamke alikuwa katika hedhi halipi sala. Na lau kama atapata hedhi akiwa amefunga, yupo katika saumu, saumu yake itakuwa ni batil, imebatilika. Hata kama itakuwa zimebakia dakika 5 kuzama jua, alafu mwanamke akapata hedhi katika Ramadhani, mfano imebakia dakika 5 tu kuzama kwa jua, alafu akapata hedhi, pia funga yake imebatilika. Hawezi kusema zibaki dakika chache tu hizi, la, funga itakuwa imebatilika. Atakuja kuilipa tena siku hiyo ikiwa ni funga ya faradhi. Ama kama itakuwa haijamtoka damu lakini amehisi maumivu ya hedhi kwenye tumbo lake, au kule kuhama kwa damu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amehisi kwamba hilo lipo lakini haijatoka, basi funga yake iko sawa. Mfano bado muda mchache kuzama kwa jua, lakini amehisi maumivu ya tumbo la hedhi kama walivyokuwa wengi katika wanawake, zile alama za kupata hedhi, lakini damu haijatoka, basi hawezi kusema kwamba funga imebatilika, la, amalizie saumu yake, amalizie muda wa kuwa bado haijamtoka damu. Hukumu ya tatu ni at-tawafu bil bait, kutufu al-Kaaba. Mwanamke mwenye hedhi haifai kutufu kwake al-Kaaba, atasubiri mpaka atahariki, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Mama Aisha radhiallahu anha, if'ali ma yaf'alu al-hajj, fanya mambo yote anayofanya mwenye kuhiji, mwenye kuhirimia hija, ghaira an la tatufi bil baiti hatta tatuhuri, isipokuwa usitufu katika al-Kaaba mpaka utaharike. Lakini mambo mengine yanayofanya al-haji utafanya, isipokuwa jambo la tawafu. Kwa hiyo kama sa'yu Safa na Marwa atafanya, kusimama katika viwanja vya Arafa atasimama, kulala Muzdalifa, Mina, ramul jimar, kutupa mawe yale katika jamarati atafanya hivyo. Yote ni katika manasiki, ibada za haji na umra atafanya, si haramu kwake, isipokuwa suala la tawafu. Jambo la nne katika ahkam ni tawaful wadaa, yani tawafu ile ya kuaga akishamaliza ibada zote za haji na umra, au mfano kwenda umra, amefanya haji na umra, naam, kisha akapata hedhi kabla ya kurudi katika mji wake. Amepata hedhi kabla ya kurudi katika mji wake, na hedhi ikaendelea kumtoka na yeye anataka kurudi, atarudi bila kufanya tawafu alwadaa. Sasa mwisho mtu kabla ya kuondoka atafanya tawafu alwadaa katika al-Kaaba, lakini mwanamke mwenye hedhi atafanya hiyo tawafu alwadaa. Hukumu ya tano ni almukthu fil masjid, kukaa msikitini mwanamke mwenye hedhi. Pana kauli za wanawachuoni katika kukhtilafiana, lakini lipo kundi katika maulama walio wengi wanaona ni haramu mwanamke kukaa msikitini akiwa katika hedhi, hata katika viwanja vya kuswali Idi, ikiwa ameswali viwanjani, yeye atakaa nyuma kabisa, hatokaa katika vile viwanja ambavyo watu wataswalia, yeye anakaa nyuma kabisa ya wenzio, lakini atahudhuria, atasikiliza mawaidha, lakini atakaa nyuma kabisa, atasikiliza da'wa na hatoswali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema hivi, wayatazilna alhaidha almusalla, wayatazil alhaidh almusalla, na mwanamke mwenye hedhi atajiepusha na mahali pa kuswalia katika viwanja vya Eid. Jambo la sita katika hukumu zinazompata mwanamke mwenye hedhi ni aljimaa, Kufanya jimaa, tendo la ndoa, ni haramu kwa mume wake kufanya naye tendo la ndoa la jimaa. Imekuja katika Qur'ani, wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na mahali pa hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa qul huwa adhan, sema hiyo ni adha, uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake na mahali pa hedhi, mahali pa hedhi waepukeni. Wala taqrabuhunna, wala msiwakurubieni mahali pa hedhi. Ama mtu kumkumbatia mke wake, kucheza naye, si kwamba ni haramu. Hayo ilikuwa kabla ya Uislamu huko. Mtu huwezi kula naye sahani moja kwa sababu yupo katika hedhi. La, Uislamu ulivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi alitaja Imam Muslim, isna'u kulla shay'in, fanyeni kila kitu kwa wake zenu wakiwa katika hedhi, illa nikah, isipokuwa tendo la ndoa msifanye. Kwa hiyo mwanamke atajifunga nguo yake vizuri na atakaa na mume wake, watazungumza, watafanya kadha mambo mengine, lakini suala la tendo la ndoa hakuna. Wala si kama Mashia wanavyosema kwamba je, kwenda kuzini na kumuingilia mwanamke kinyume ya maumbile haram. Lakini Mashia kwao ni dini kumwendea mwanamke kinyume ya maumbile, kwamba je, akiwa katika hedhi na wewe umemtamani mke wako, labda wakiwa kishia huko, si tunazungumzia wakiwa Kiislamu, ni haram jambo hilo, haifai kabisa. Kwa hiyo mwanamke haifai kufanya tendo la jimai, lakini ataruhusiwa kucheza naye mume wake na mambo mengine, lakini isipokuwa jambo tendo la ndoa halitakiwi, ni haram mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaamuruni fa'attazir, anasema hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ananiamrisha mimi ninavaa nguo, najifunga nguo, fayubashiruni, ananikumbatia, wa ana haidh, na hali ya kuwa mimi nipo katika haidh. Hukumu ya saba ni at-talaq. Mwanamke apewi talaka akiwa katika hedhi, ni haram. Haramun kwa mume kumwacha mke katika hedhi, kwa sababu Allah kwenye Qur'ani anasema ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, idha talaqtumun nisaa, pindi mtakapowapa talaka wanawake, mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna, wapeni talaka wa wanawake, liiddatihinna, katika tahara zao, wakiwa katika wakati wa tahara zao, wapeni talaka katika wakati wa tahara zao, wakiwa tahara, tena tahara yenyewe huja muingilia mke. Kwa hiyo mwanamke hapewi talaka katika hali mbili. Hali ya kwanza akiwa katika hedhi, haifai, haram. Hali ya pili katika tahara ambayo ameshakutana na mume wake, pia haifai. Kwa hiyo atapewa talaka akiwa katika tahara ambayo hajakutana na mume. Hilo pia lifahamike. Hukumu ya nane ni itibaru iddati at-talaq bil haid. Kuzingatiwa eda ya talaka kwa hedhi. Hapa ni kwa mume atakapomwacha mkewe baada ya kuwa ameshamuingilia au amekaa naye faragha. Na kusudia mtu ameoa mke, lakini mfano mume amekuja ndani Akafunguliwa ndani akaingia kwa mkewe, wakafunga mlango, watu wawili wamekaa faragha, hata kama hawajafanya chochote kile. Alafu baadaye akampa talaka. Amekaa naye faragha. Huyu ataingia katika ile aya katika surati al-Baqara, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, atakaa eda ya hedhi tatu. Yani nakusudia kuna wakati eda inazingatiwa kwa hedhi na kuna wakati inazingatiwa kwa vitu vingine. Kwa hiyo ninazungumzia mwanamke ambaye anapata hedhi akipewa talaka, mwanamke ambaye anapata hedhi akipewa talaka, na nakusudia talaka ambayo mwanamume ambaye amekutana naye au amekaa naye faragha. Kukaa faragha hata kama ataingia kwenye gari mkafunga milango, alafu baadaye ukampa talaka, umemuoa mfano umeingia kwenye mkafunga milango, baadaye ukampa talaka, umeshakaa naye faragha. Tofauti kama vile mtu ameozeshwa, yuko msikitini, yuko mfano mwanamke yuko nyumbani, mume yuko msikitini, ameozeshwa, baadaye anakuja nyumbani kwa mkewe akampa talaka akiwa njiani, kwamba mke wangu ashamuacha huko, hawajaonana wala hawajakaa faragha, hapo hakuna eda, hakuna eda. Hata kama atatokea mume mwingine akamposa tena akaoana, atafaa, labda itakuwa tu sasa bwana si uzuri, hii haifai. Lakini kisheria mwanamke ambaye mtu amemuoa halafu hajakutana naye wala hajakaa naye faragha, akimpa talaka mwanamke yule akai eda. Hiyo ni aya kwenye Qur'an kwamba mtakapoacha wanawake min qabli an tamassuhun, mkawaacha wanawake kabla ya kuwagusa. Katika surati al-Ahzab aya imekuja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 49, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minat, mtakapowaoa wanawake wa Kiislamu, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawapa talaka, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa, kwa maana hamjawaingilia wala hamjakaa nao faragha, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, hamna nyinyi juu yao eda yoyote watakayowakalia nyinyi. Hawana hata eda wanawake. Lakini yule niliyomzungumza mimi kwamba ima mwanamke mtu amemuingilia au amekaa naye faragha, na mwanamke huyu anapata hedhi, basi eda yake ya kuachwa itazingatiwa kwenye hedhi tatu itazingatiwa hivyo. Kwa hiyo nimezungumza kwamba ikiwa mtu amemwacha mwanamke, amempa talaka kabla ya kukutana naye na kabla ya kukaa naye faragha, kwa hiyo hata kama mwanamke yupo katika hedhi anaweza kumwacha, hakuna neno. Kwa sababu gani? Hakuna eda anayokaa. Mfano mtu amemuoa mwanamke akiwa katika hedhi, amemuoa mwanamke akiwa katika hedhi, ndoa imepita hivi, alafu akampa talaka kabla ya kukutana naye wala kukaa naye faragha, anaweza kumwacha hata kama yupo katika hedhi, kwa sababu hakuna eda yoyote tayari, huyo ameshakuwa hana eda yoyote kwake. Kwa hiyo talaka yake hatuambiwa kwamba amekhalifu sheria, la, hakuna neno. Lakini hali ya pili, Mwanamke anaweza kumwacha pia akiwa katika mimba na eda yake itamalizika kwa kuzaa. Mwanamke akipewa talaka hali ya kuwa ana mimba, eda yake itamalizika kwa kuzaa. Kadhalika mwanamke anaweza kuwa katika hedhi, na nimezungumza hata kama itakuwa anapata hedhi katika mimba, hakuna neno. Kadhalika mwanamke mwenye kujivua, kufanya khulu, hata kama yupo katika hedhi anaweza kufanya khulu. Baina ya wanandoa wawili wamekorofishana, wamegombana, wamesuluhisha, wameshindikana, akafanya khulu, mwanamke akajivua akarudisha mahari, hata kama katika hedhi, hakuna neno katika hilo. Lakini tukimzungumza katika hali ya kawaida, tukizungumza katika hali ya kawaida, mfano mtu amekutana na mkewe, wamefanya tendo la ndoa au amekaa naye faragha, alafu baadaye akampa talaka. Hapo tutazingatia kama ni mwanamke anapata hedhi, basi eda yake itakuwa ni kwa hedhi tatu, kwa aya inayosema walmutallaqatu, na wanawake wenye kupewa talaka kuachwa, yatarabbasna bianfusihinna, watangojea wao wenyewe thalathata quru'in, hedhi tatu, ikiwa anapata hedhi. Na ikiwa hapati hedhi, mfano ni mtu mzima hedhi imekoma, au ni mtoto mdogo ameolewa kabla ya kupata hedhi. Inawezekana hivyo, mtu ameolewa miaka 5, miaka 6, miaka 4 mfano, alafu baadaye akaachika, kapewa talaka. Hawa hedhi yao, eda yao ni miezi mitatu. Ndio ile aya inayosema wallai yaisna minal mahidhi min nisaikum, wale ambao wamekata tamaa kuona hedhi, maana ni watu wazima. Inirtabtum, mkipata shaka kuhusu eda zao, faiddatuhunna thalathatu ashhurin, eda zao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidhn, na wale ambao hawajapata hedhi kwa sababu ni watoto wadogo, wao pia eda yao ni miezi mitatu. Kwa hiyo mwanamke mtu mzima ambaye hedhi imekoma, akipewa talaka atakaa miezi mitatu ndio eda itaisha kwa miezi ya muandamo. Kadhalika mwanamke mtoto mdogo ambaye bado hedhi haijamjia, alafu akapewa talaka, naye atakaa miezi mitatu. Lakini mwanamke anayepata hedhi atazingatiwa hedhi tatu ndio kumalizika kwa eda yake. Na mwanamke mwenye mimba, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, eda yao inaisha kwa kuzaa mimba yote. Kwa hata kama ni mapacha wawili watatu, mpaka ajifungue wote watoto wote, ndio eda yake itakuwa imeisha hapo hapo. Kwa hiyo hata kama ameachwa leo akazaa kesho, eda imeisha. Hata kama ameachwa asubuhi akazaa jioni, eda yake imeisha. Mwanamke mwenye mimba. Hukumu ya tisa kwa mwanamke mwenye damu ya hedhi ni kuna kitu kinaitwa alhukmu bibaraati rahim, hukumu ya kutakasika kwa fuko la uzazi. Haya ni masala kidogo ya ndani, nitayataja kwa ufupi na insha Allah mtaelewa. Mfano, nitakupigia ni mfano. Mfano mwanamke, yani una ndugu wa mama mmoja, watu wamezaliwa ndugu kwa mama mmoja. Sisi tufahamu kwamba ndugu wa mama wanarithi, wanarithiana, wana fungu lao la mirathi. Yani nichukulie mfano, nipige mfano kwamba wewe una ndugu zako umezaliwa mama mmoja, yani mama yako aliolewa na mume akazaa watoto, alafu baadaye akaachika au akafiliwa na yule mume, akaolewa mfano na baba yako wewe.
Swali linakuja, wakati ameolewa yule ndugu, yani mwanawe aliyezaliwa kule kwa baba mwingine amefariki, na yule aliyefariki hana baba wa kumrithi wala hana mtoto. Mkiweza mkaandika, yule aliyefariki hana baba wala hana mtoto, na kusudia hana aslu wala hana far'ul warith. Hana baba, yani upande wa mababa huko hawapo kurithi, wala mtoto wa kumrithi, yani nakusudia mtoto wala mjukuu wake, yani hakuna, yuko yeye tu. Sasa wewe ndugu wa mama unamrithi yule, na kama mama ana mimba, ile mimba pia itahusishwa na mirathi ile, kwa sababu ni ndugu wa kwa mama wanarithiana. Swali linakuja, tutajuaje kwamba tumboni mwa huyu mama mimba tayari ishaingia au haipo, ili tujue kwamba mimba hiyo tutainasibisha na ile mirathi ya kaka yake au dada yake au haitohusishwa? Masala magumu kidogo, inawezekana wengine wakanielewa, wengine wasinielewe. Sheria inasema tutamzuia huyu baba asikutane na mke wake kwanza, asimuingilie mke wake, tuone mpaka mwisho wa mwezi. Kama damu itamjia yule mama, tutajua kwamba alivyokufa yule ndugu yake tumboni mwake kulikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo hata kama itaingia mimba baada ya hapo, haihusiki na mirathi ya yule marehemu aliyefariki. Lakini akijizuia akaona damu ya hedhi hapati, ana mimba, tutajua kwamba hii mimba ilikuwepo wakati amefariki yule ndugu yake, kwa hiyo atakutanishwa na mirathi ya ndugu yake. Masala haya katika fiqh wanaita hukumu ya kulitakasa fuko la uzazi, kulijua kwamba lina kitu au halina kitu. Sijui kama nimenielewa au nirudie tena maelezo. Insha Allah mnaweza mkaandika labda mwisho, kama sijaeleweka mkahitajia kueleza mtaniuliza tena insha Allah. Hukumu ya 10 kwa mwanamke wa hedhi, mwenye hedhi, ni wujubul ghusl, ni wajibu wa kuoga wakati anapotaharika. Wajib kuoga mwili mzima, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyomwambia Fatima binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha, fa idha aqbalat alhaidha, itakapokuja hedhi, itakapokujilia hedhi, fada'i salah, acha kusali, acha swala. Wa idha adbarat, na itakapoondoka hedhi, faghtasili, oga, wasalli, na usali. Kwa hiyo kuoga ni wajib kwa mwanamke atakapotaharika kutoka katika hedhi. Hapo itakuwa nimemaliza masala ya damu ya hedhi, itakuwa nimekomea hapo. Na hii ni saa 6 kasoro dakika 5. Na sijazungumza damu ya nifasi na wala damu ya istihadha, pamoja na kwamba damu hizo ni vipengele vichache tu. Insha Allah kama wakati umesonga, labda watu na mambo mengine, kwa sababu kesho nina kipindi kingine kama hichi, labda nitoe fursa ya maswali, alafu darasa ya kesho nije kuzungumza damu ya nifasi na damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, na wala si masaili marefu, mambo mengi yapo katika damu ya hedhi. Kama itakuwa wakati umekwenda sana, nyinyi ndio wasikilizaji mtatoa rai yenu ikoje. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.